Right mpaka 254 Kenya, mwanetu Nonini ambaye kupitia kwenye Instagram account yake anajiita Nonini Mgenge True ameweza kushare video clip ambayo ni ya ngoma ya CNN kutoka kwa Ngwair, kiwepo pia amemshirikisha Fid Q, watu wengi ambao waliweza kushare mule, kina Dully Sykes, Romy Jons, watu wengi sana. Pia nimemwona AY alikuwepo mule ndani. Sasa Nonini ameweza kuandika maneno haya, anasema OMG, I have never know this video was uploaded 7 months ago. Albert Mangwair alikuwa rafiki yangu, he used to tell me names rhymes Herbert Albert, and alipenda sana Sheng ya Kenya, used to amaze him mpaka anatumia kwa lyrics zake. Continue rest in peace legend. Sasa hapa kuna watu mbalimbali ambao waliweza pia kupita na kucomment. Kuna mchizi anaitwa Jamali anasema this beat was mean heavy production, if you are down also with their Fid Q, let organize and East Africa remix and all proceeds of the songs to their family of Ngwair. It's the least we can do the honor his memory. Mgenge True, hashtag CNN Ken Uganda. Kama mifuko zimejaa zaidi ya ATM na tuko high zaidi ya KLM na tunakesha kama CNN. CNN. Akacha emoji za kucheka, Hustler Queen, akimaanisha kwamba kama vipi watu wakae watengeneze kolabo ama remix kutoka Kenya kwa ajili ya kumwenzi Mangwair huko aliko na kumtaka pia apumzike kwa amani. Of course Mangwair ni moja kati ya rap ambaye hata juzi nilikuwa nikimsikiliza J Mo kupitia kwenye exclusive interview ambayo ameifanya SNS pale na Frederick Bundala Skywalk, akisema kwamba katika watu ambao anawakumbuka sana ni Ngwair kwa sababu alikuwa na kitu cha tofauti sana kwenye rap yake, na yeye ndiye alimuintroduce kwa P-Funk Majani Bongo Records. Bana sawa, unahitaji kuiona remix ya CNN jamani, noma sana. Hebu niambie pia kwenye upande wa comment hapo chini na kuwaje. Mimi na sign out OG Mshana pa, bye bye.